Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa of the Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kutoboa siri 90% ya wasanii wa kike Bongo ni wadangaji na kuwataja kwa majina na kusema kwamba kiukweli hawa wasanii bana wamekuwa wakiliaibisha sana taifa letu la Tanzania kwa sababu maisha yao wamekuwa wakiendesha kwa kutegemea wanaume bana. Ikumbuke kwamba Mange Kimambi alizungumza haya kipindi fulani hivi kupitia Mange Kimambi hapo na kusema kwamba ipo siku ambayo atawataja kwa majina wasanii wote ambao wamekuwa wadangaji, wasanii wa kike Bongo, na kuonekana kwamba kama vile wamekuwa wakiendesha maisha yao kwa kudanga. Na siku yenyewe bana ilikuwa ni siku ya jana. Kupitia Mange Kimambi hapo bana, Mange Kimambi ameamua kutoboa siri kwa kutaja listi ya wasanii ambao wamekuwa wadangaji. Kwanza kabisa ameanza na mwanadada Gigy Money kusema kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wasanii ambao maisha yao 70% kama sio 80% ya maisha ya mwanadada Gigy Money yanategemea kudanga, na hata yeye mwenyewe alishawahi kuweka wazi hili swala kipindi fulani hivi kwa kusema kwamba maisha yake yanategemea kudanga, na yeye bana kwa sasa hana mpango wa kuolewa na mwanaume yote yule, na sasa hivi maisha yake ili uweze kuwa naye katika mahusiano inatakiwa uende kwake akutajie kiasi ambacho anataka, kwa maana kwamba umpatie uishi naye, kila mtu achukue 18 zake. Ni kauli ambayo alishawahi kuizungumza hata yeye mwenyewe mwanadada Gigy Money, ukiachana hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza sio kwamba mwanadada mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa akihusika kwa namna nyingine yoyote ile katika swala zima la kuweza kuendesha maisha yake ni mwanadada Niffer bana. Niffer ni miongoni mwa wadada ambao wanategemea sana masuala ya kudanga. Amekuwa kwa namna moja au nyingine akihusisha maisha yake sijui na kuendesha duka sijui la nguo, kuuza sijui vitambaa na nini. Imekuwa tu kama vile kuvaa tu mavazi ambayo inaonekana kwamba anauza vitu fulani, lakini itoshe tu kusema kwamba maisha yake ile ambayo yanaenda ni kuendekeza masuala ya kudanga. Kwa hiyo ili aweze kuishi vizuri maisha yake yanategemea kudanga. Lakini pia amemtaja mrembo Nicole ambaye siku ya jana kwa namna moja au nyingine pia kuna maneno ambayo amekuwa akizagaa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba Nicole amekuwa akiwatapeli watu kwa mitandao ya kijamii kwa kuchezesha michezo ya upatu, na amekuwa akiwadhulumu pesa nyingi sana baadhi ya watu ambao amekuwa akiwachezeshea hiyo michezo. Mange Kimambi amezungumza sio kwamba Nicole ni miongoni mwa wasanii ambao wapo huko Tanzania, na mara kadhaa ameonekana kwenye tamthilia ya Huba na amekuwa akisafiri mara kadhaa kuelekea Dubai. Huko ndiko ambapo anaenda kudanga, na sio yeye tu Nicole, wasanii wengi sana especially hapa nchini Tanzania, namna ambavyo wanadanga ni nje ya nchi ya Tanzania, especially huko Dubai ndipo ambapo anakwenda kudanga, na mara kadhaa amekuwa akitoboa siri mwanadada Mange Kimambi. Hawa wanawake ambao wengine wanakuwa na wanaume zao wamekuwa wakigombana na wanaume zao pindi tu wanapoondoka hapa Tanzania kuelekea kwa Dubai, kwa sababu huko ndiko ambako kuna matajiri bana, kwa kwamba wanaenda kudanga. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia mrembo Malaika ni miongoni mwa warembo ambao wamekuwa wakisumbua sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa muonekano wa shepu yake. Mange Kimambi amemtaja naye pia ni miongoni mwa warembo ambao wamekuwa wakihusika na moja nyingine kwenda nchi za wenzetu kwa especially Dubai kwenda kudanga kuweza kujipatia kipato bana. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza usiku kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu Tanzania Sweetheart bana, naye pia kipindi fulani alikuwa akiyafanya hayo, lakini kwa sasa kama vile amestaarabika hivi, kama kwamba afanya hayo mambo, maisha yake amekuwa akiendeshwa kwa baadhi ya biashara ambazo amekuwa akizifanya na mambo mengine. Lakini pia amemtaja mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni rafiki yake mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi amesema kwamba Hamisa Mobetto hayafanyi hayo kwa sababu tayari yuko na mume wake Aziz Ki na wanapendana kweli kweli. Lakini kabla ya kuwa na Aziz Ki, kwa sababu wanaume wamekuwa hawaeleweki, wanaume wamekuwa wakimchezea tu Hamisa Mobetto, aliamua kuwa tu ya kwamba ukihitaji kuwa naye natakiwa mpatie pesa, basi mmalizane, kila mtu afanye mambo yake. Na hata mwenyewe alishakuweka wazi hilo kwa kusema kwamba kwa sasa haendekezi mapenzi, mwanaume yote ambaye anataka kwake anatakiwa ampatie tu pesa mwanadada Hamisa Mobetto alafu wamalizane. Lakini tokea amempata Aziz Ki, tokea amekuwa katika mahusiano na Aziz Ki, tokea amefunga ndoa na Aziz Ki bana, ameamua kuyaacha yote hayo na ameamua kuitumikia ndoa yake kwa mujibu wa maelezo ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba Hamisa Mobetto naye pia alikuwa akiyafanya hayo, lakini kwa sasa amestaarabika bana, kwa maana kwamba hayafanyi hayo. Mange Kimambi amewataja wengi sana wasanii ambao wamekuwa wakihusika na masuala ya kudanga na kusema kwamba listi imekuwa kubwa sana, hawezi kuimaliza yote, lakini hawa ambao amemention kupitia Mange Kimambi hapo bana wanatosha kuonekana kwamba ndio ambao wamekuwa wakionekana mara kadhaa wakitoka nje Tanzania kwenda.
Kudanga. Sasa wale ambao wanatamani kuona lakini pia wanatamani kufahamu list kamili ambayo ameitaja mwanadada Mange Kimambi, unatakiwa uwe na Mange Kimambi hapo. Kwa unaweza kupitia kwenye Mange Kimambi hapo kwenda kuona majina yote ambayo ameyataja ya wasanii ambao wamekuwa wadangaji. Sasa sisi Bio Media tumechukua baadhi tu ya wasanii wachache ambao amemmention mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app. Sasa wewe pia mpenzi wa Bio Media unayo nafasi ya kuweza kummention msanii ambaye unaamini kwamba naye pia maisha yake yanaendekeza udangaji. Kwa hiyo unaweza drop ya comment hapo chini kwa kutaja jina la msanii ambaye unaamini ya kwamba naye pia yupo katika list ya wale ambao amewataja mwanadada Mange Kimambi ya kwamba wadangaji. Baada ya kudrop ya comment hapo chini ya jina la huyo msanii wa kike ambaye unaamini kwamba naye pia ni mdangaji, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kana kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. Lakini kabla tujamaliza, tunaomba tukuulize swali mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho ngizoma mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba asilimia 90 ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania maisha yao wanaendesha kwa kudanga. Nadhani kwamba ni kweli asilimia hiyo 90 ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania kweli wanaendesha maisha yao kwa ajili ya kudanga, au naamini ya kwamba wanategemea mziki pamoja na kazi mbalimbali za uigizaji na biashara zao tofauti tofauti ili kuendesha maisha? Ukidrop ya comment hapo kama nilivyokuambia hapo, tutakutana next video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.